Pongeze injinia na hao huyo mkandarasi ambao mpa hiyo kazi ya kutengeneza daraja. Tunafahamu ni fedha ya serikali ambayo imetoa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Lakini kuna component ndogo tu ya awareness, ya uelewa wa maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa ile miradi mikubwa ambayo inatengenezwa maeneo kama haya. Miradi hii iko mingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye halmashauri yako. Hawa mabwana walifanya kwenye ile daraja la Tambi pia. Lakini sasa tuko daraja la Mpwapwa mjini. Imekuwa ni faraja kwetu kwa watu wa mjini kupata hii elimu. Kama ulivyosema, vijana ni wengi, lakini hawa vijana hawatokei hapa wengine. Wengine wanatoka maeneo tofauti tofauti.
Watu tulikuwa tunajifukiza kwenye majumba, watu wanatoa mashuka wamejifukiza ndani. Sasa hii ukimwi watu walishausahau tayari, kumbe bado unafanyeje? Ukimwi upo na unaendelea kuambukiza. Sasa Watanzania tuna kazi ya kujidanganya tu kwa ukimwi hakuna. Lakini kwa nini wanapata watu hope? Watu wanapata hope baada ya kujua dawa zipo. Sasa tuje tupate basi elimu namna gani hizi dawa tutazitumia, itatusaidia sana. Maana kuwepo na dawa ni kitu kingine, lakini namna ya matumizi ni kitu.
Naitwa Dr. Kikote Jumaa Morijo, ni daktari katika hospitali ya wilaya ya Mpwapwa, lakini pia ni mratibu wa kudhibiti VVU, ukimwi, homa ya ini na magonjwa ya zinaa. Ujenzi wa daraja la NMB Mpwapwa kuelezea hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia tumetoa elimu ya upimaji virusi vya ukimwi na elimu ya matumizi sahihi ya mipira ya kiume pamoja na vitu vya kuzingatia ili waweze kutumia vizuri dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa bado kuna maambukizi, bado tunapata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, lakini pia bado kuna changamoto ya kuweza kuwafikia wale wote wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo pia tumetoa elimu.
Wa ukimwi ngazi ya jamii kwa maana ya chaki. Nikizungumzia sana kwa upande wa mwitikio wa jamii hususani katika upimaji, lakini pia elimu juu ya ukimwi kwa vijana, wanawake na makundi mengine, mwitikio sio mbaya sana. Watu wanafahamu kwa kiasi fulani sasa hivi, wanafahamu njia zinazosababisha maambukizi mapya ya ukimwi, lakini pia maeneo hatarishi ambayo ni rahisi kwa jamii kutambua afya zao, kwa maana ya kujua hali ya kiafya kwa maana ukimwi, lakini pia kuto kupuuzia na kuchukulia poa